Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo za trend huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na jibu la Hamisa Mobetto baada ya kuwa Mange Kimambi ameandika ujumbe mrefu sana kwenda kwa Hamisa akimpongeza na akamwambia kwamba mpaka nakuonea wivu mdogo wangu, yaani hiyo nafasi natamani ingekuwa ya kwangu. Na akasema kwamba sasa hivi naamini kabisa kina Mama Dangote. Mange Kimambi akasema kwamba naamini kina Mama Dangote, kina Esma sasa hivi wanaugulia, wanaumia. Hamisa akaja akamjibu hapa, akamjibu Mange Kimambi kwa kile alichokiandika. Hebu ngoja kusomea haraka haraka kwanza ujumbe ambao kaandika Mange Kimambi baada ya kuwa ameposti video hiyo ambayo nimekuwekea hapo. Hebu tuangalie kwanza. Kama tuta kuangalia, akaja akasema kwamba Hamisa is so hot. Akasema kwamba nyie eti mwenzenu roho inaniuma, yani namuonea wivu Hamisa, haki ya Mungu. Yani haki vile sasa nawaza mimi tu naumia, je, anaumia roho, je wasiompenda Hamisa itakuwaje? Watakuwa wana misiba kabisa leo. Anasema nyie Hamisa ako creme public kabisa na tajiri katika matajiri nyambafu. Jamani Hamisa anajua kutupiga na kitu kizito kichwani. Uwi. Alafu nimewaza hivi ingekuwa ni Bitu Kinao, Zari the Boss Lady ndo akampata mzee mzima kama huyu hivi siangezimia kwa furaha jamani. Ila Hamisa hana shobo mpaka wa Marekani wenyewe wamekubali kuwa Hamisa anaonekana kama hana time na jamaa. Na kama vile namuona Bi Sandra, Mama Dangote na Esma wanavyochungulia Hamisa alafu hawaamini wanachokiona. Jamani tukubali tukatae, mimi binafsi sijawahi kuona Rick Ross akimposti mwanamke kiasi hiki. Wanawake mara nyingi ndio huwa wanajiposti wakiwa naye. Lakini at this time mzee kakamatika na mtoto wa Kitanzania anapost Insta story, anataka dunia nzima ijue kwamba kapata mwanamke wa Kitanzania. Akasema kwamba kuna la kujifunza hapa jamani, mwanaume akikutreat vibaya using'ang'anie. Sometimes ni Mungu anakutoa kwa huyo mtu ila kupeleka kwa mtu ambaye ni sahihi mara 100 yake. Alafu Hamisa kama kazidi kuwa mzuri hivi jamani, sijui ndo Rick Ross ama ila aisee kawa mzuri mpaka naogopa. Hamisa akaja akamjibu hapa mwanadada Mange Kimambi kwa kumwambia kwamba, akacheka kwanza alafu akanyosha mikono akasema kwamba yara, hey, asante dada nakupenda sana. Asante dada nakupenda sana. Kwa maana yake huenda amefurahia kwamba anamuona Mama Dangote anavyochungulia, anamuona Esma anavyochungulia, au anafurahi kwamba anafurahia yeye maneno kwamba angekuwa ni Zari the Boss Lady hapa angekuwa analukaluka kwa furaha kumpata Rick Ross, mtu ambaye ni age mate wake. Hamisa baada ya amesema kwamba akamwambia kwamba akaja akacomment kusema kwamba akanyosha mikono akacheka akaweka love akasema kwamba yara asante dada, yara asante dada. Kwamba kuna watu wanaugulia kule wanaumia sana, kina Mama Dangote huko wanaumia sana, kina Esma wanaumia sana. Tunaona jana Juma Lokole akaja akaandika ujumbe mrefu akasema kwamba oh, hakuna penzi hapa. Anaumia na yeye pia, unajua zile mambo ni moto sana. Hamisa kawasha mchirizi, Hamisa katoboa, tunaweza kusema kibongo bongo. Naona hapa maoni yamekuwa comments za watu zimekuwa ni nyingi hapa kwa Hamisa baada ya kuwa amekuja kumjibu Mange Kimambi kwamba sasa hii mambo ni bulbul, na akasema kwamba asante sana dada, afu akacheka sana kwa wanaoteseka kwa penzi lake. Kwa penzi lake watu wanateseka sana, watu wanaugulia, watakufa jamani na viholo. Huyo akaja akasema kwamba da Hamisa jamani, wewe na unajua kucheza kweli game, unajua kucheza ili game. Nimependa sana bure, nimekupenda sana bure we dada. Unajua mbinu za kazi. Kazi juu ya kazi, yani bumper to bumper. Unasema kwamba da Hamisa amejua kutunyosha jamani, yani hadi sio poa. Unasema kwamba du Hamisa kula bata mama, enjoy kabisa. Unasema kwamba mama yetu jamani tunakupenda. Unasema kwamba Hamisa tunakuja na walikuwa na wetu, Tunakuja na walikuwa wetu. Morrison kujua hatima ya vijana tulioacha kwenye hii taifa. Sijaelewa hapa na maana gani? Kama Hamisa na wewe muda wa Hamisa na wewe muda wa kumpa shame mauno huu tumekutuma utuwakilishe nchi, lakini kwa nini unazembea zembea? Sijaelewa na maana gani. Sio kwamba eti umetupiga na kitu kizito kichwani Hamisa, jamani, hali kwetu sio poa. Sema Hamisa dada wa taifa anazipata wapi za moto hivi?
Maana hata wewe hujaposti. Da, huyu dada ni moto. Anasema kwamba kula bata mama, kula bata mwaya. Anasema kwamba Hamisa, unastahili kuwa na furaha. Yaani kwa jinsi ya kina Diamond ilivyokunyanyasa, unastahili kupata mwanaume wa dunia. Walihisi wewe utabaki kuwa roki, lakini hawajui Mungu akupangia kuwa na kitu kikubwa. Sasa ona una enjoy na mwanaume kutoka USA jamani. Hamisa kaupiga mwingi sana. Wanasema kwamba Hamisa Mobetto, kwani tukisema upo kwenye shughuli ya kitaifa unayowakilisha Tanzania tutakuwa tumekosea? Kwamba Hamisa tukisema kwamba uko kwenye shughuli ya taifa ya kitaifa unawakilisha Tanzania tutakuwa tumekosea? Maana huko kwa Rick Ross huko una enjoy maisha. Unasema kwamba umejua kukonga moyo wangu jamani Hamisa, umenifurahisha sana kiukweli. Umefanya kitu ambacho ni kizuri kijawahi kutokea. Anasema kwamba dunia inaenda kasi kwa kweli jamani. Anasema kwamba hakikisha anasema kwamba nasikia haters wa ICU si kwa mshtuko huo jamani. Auntie endelea kuwanyosha. Anasema kwamba Hamisa Mobetto, this is one step ahead, keep on shining mami. Wanasema kwamba Hamisa, tuongee huyu mtu katika idadi ya Simba fans anaweza kumleta hata Mo. Kwamba tuongee huyo mtu katika idadi ya Simba fans anaweza kumleta hata Mo Salah Simba na akamlipia mshahara. Okay, wanasema kwamba Hamisa Mobetto, hizi ndio maana ya kuleva jamani. Wewe upo juu kitaifa, unaendelea kutuwakilisha vizuri sana. Unasema kwenu studio mnasemaje huko? Unasema hongera kipenzi, kula raha jamani, hata kama ni ya masaa machache, umekuwa mkubwa sana kidunia. Umekuwa mzuri na Mungu amekusimamia, endelea hivyo hivyo, usikatishe tamaa. Unasema kwamba Hamisa kwamba hongera sana mama, hakika unapeperusha bendera ya Tanzania, halafu huna shobo kabisa, uko busy na Rick Ross. Unasema kwamba kula bata mama, yuko vizuri, acha roho mbaya, acha roho iwaume, akisokolo kwinyo watakufa na vijiba vya roho. Unasema kwamba yani mtu asije kuleta kiki, wasubiri kwanza kiki yako ipite, wakija na ya kwao wanapoteana. Unasema kwamba Hamisa, usituangushe kwa kweli, tuko kwenye mfungo wa siku 3 kwa ajili yako, Mnyamwezi mwenzetu, endelea kutuwakilisha vizuri kabisa kitaifa. Watu mpaka wamefunga siku 3 wanamwombea Hamisa, wanamwombea Hamisa aendelee kuwakilisha vizuri Wanyamwezi. Wanasema kwamba achia kabisa mtoto, eti achia kabisa upate mimba mtoto aje Tanzania. Wanasema kwamba Hamisa kaenda kujiuza jamani. Wanasema kwamba aisee, jua linawakia kichwani watu ambao wanamchukia Hamisa Mobetto. Hamisa kasha move. Wanasema kwamba Hamisa umetisha, umeua visokolo kunywa wote, sasa hivi ni viwitu, ni wivu tu. Okay, ni wivu tu wewe kula maisha, enjoy kabisa na kuna kukupelekesha. Acha waumie, walikucheka sana lakini sasa hivi ni wakati wako wa kufurahia mama. Hem, furahi kabisa, enjoy maisha. Wanasema Hamisa Mobetto, ninavyokupenda wewe dada, mpaka basi endelea tu kunipa raha na kufurahisha mwili wangu.